Ya homosexual kwenye shule zetu. Waziri akasema sipingi homosexual, lakini kama lazima mambo kama haya yafanyike, tunataka watoto wakuwe day school huko nyumbani, wasio wanakuja kuruka kwa kitanda moja au nyingine kusumbua watoto wenyewe, na kila mtu ana haki zake, basi hata wewe heshimu za wengine.
And it's a very sensitive matter. It is a very sensitive issue. Mambo mawili tuzingatie kwamba sisi taifa letu kama Kenya kuna mambo mengine ambayo we have not opened up to. Kuna mambo ambayo sisi kama Wakenya bado hatujafanya yakawa mambo ya kawaida. Mataifa mengine Ulaya yanaruhusu, mataifa mengine Ulaya yanasema yanaheshimu haki za kibinadamu, kila mmoja anaheshimiwa na haki zake jinsi alivyo. Lakini sisi kama taifa kuna mambo mengine bado hatujaruhusu. Hatuwezi tukayazungumza sebuleni na watoto wetu, na unakuta some parents wanaweza wakaifind very uncomfortable wakigundua kwamba shuleni humu kuna watoto ambao wako hivi na mtoto wangu bado yuko pale. So it is a very very sensitive matter
Yaani, na wajua kuna wale walianza kusema kumbe Profesa Magoha anaunga mkono mambo haya, lakini profesa akasema unajua kuna vitu ambavyo inafika wakati unajua vipo, japo hujaruhusu lakini vipo. Lakini akasema hatutaki viathiri wengine.
because there's something called peer pressure. There's something called influence. Sasa nafikiria waziri anawaangalia watoto wengine anahisi kuna peer pressure, kuna influence, kwa hiyo mtoto asijikute labda amejichanganya na mengine.
Akasema mtoto wako akipatikana na matabia na tabia kama hizo, day school. Day school, awe akienda shule akirudi nyumbani, asije akakosea wengine shule heshima, asije wengine wajua kwamba vile umesema kwamba in every community huwezi kuwa kwamba mfano wewe ni mvutaji wa sigara, uingie na sigara yako hapa studio uanze kuvuta kama kwamba kila mtu anavuta.
Watu tutachoka. Some of us maybe are asthmatic.
Yeah. Haiwezi kuwa kwamba nilikwambia, huwezi kuwa kwamba wewe ni mlevi na ukinywa pombe ni kupigia majirani kelele, utashikwa na wekwa ndani, being a nuisance, creating disturbances. So anasema kwamba ikiwa tabia kama hizi zitagunduliwa, huo mtoto anapaswa kuwa day scholar ili wazazi wapate kujua mtoto ako na hii tabia na atasaidika vipi.
Na unajua pia wazazi lazima tuzidi kufunguka kwa huu ulimwengu. Kuna mambo ambayo lazima tuzidi kuyazingatia na kuiangazia katika nyumba zetu. Kwa hiyo pia wazazi, you play a big role kama mzazi kuketi na mtoto wako na kuzungumza naye. Wewe ni mtoto ambaye are you okay? Wewe ni mzazi ambaye uko okay na hilo, ama ni mzazi ambaye you are otherwise not okay na hilo? Kwa hiyo pia wazazi, hili linawahusu pakubwa ama linatuhusu pakubwa. It is about that time tutaketi na watoto wetu na tutazungumza nao kwa haya masuala, manake yapo. Usipomwelekeza mtoto kutoka kwa nyumba yako, atakwenda akaelekezwa kule nje. Usimlaumu mtu, jukumu pia ni lako kama mzazi.
Maoni yako ni yapi kwenye mtandao wa Twitter? Hashtag ni JamboKenya, SMS ni kwa 22106. Manake haya ni mazungumzo, lazima tuzungumze.